Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu, asante Bwana kwa somo hili zito. Kwa imani ninaomba Baba unitakase katika akili zangu. Ninaomba nguvu ya ushindi wa dhambi. Mbariki msikilizaji, ili somo hili atakayelisikiliza asitoke bure, katika jina la Yesu, amina. Kwa msikilizaji, somo hili ni zito na ambalo kwa kweli linachezewa chezewa na shetani ameruhusu lichezewe. Inasema kilichofanyika pale msalabani. Nini kilifanyika pale msalabani? Kuna kitu gani kilifanyika pale msalabani? Kumbe dhambi ilihukumiwa pale msalabani, isitawale tena, isitawale tena. Sasa mwanadamu Yesu aliwezaje kufufuka na kwenda kwenye kiti cha enzi? Aliwezaje kufufuka? Maanake dhambi ilihukumiwa pale msalabani. Kiini cha Injili msalaba. Msalaba ni kiini cha Injili, ufufuo na utukufu wa ubinadamu. Ili kulijibu bila kuchanganya dhana, lazima tutotofautishe kile kilichohukumiwa na kile kilichookolewa. Pale msalabani, nini kilihukumiwa na nini kiliokolewa? Nini kilifanyika pale msalabani? Msingi wa jibu ni kama ifuatavyo. Kilichohukumiwa pale msalabani ni dhambi, ni dhambi. Asili yake ya kutawala, dhambi asili yake ya kutawala ilihukumiwa ikakomeshwa. Na ndiyo maana Ukristo ni zaidi ya dini. Mtu akimwamini Kristo maisha yake yanabadilika. Kilichofufuliwa na kupandishwa kwenye kiti cha enzi ni ubinadamu uliotii na kushinda ndani ya Kristo. Very powerful, very powerful. Yaani lazima kutofautisha watu wanapokuwa kidhihaki. Wengine wanachukua msalaba wanaubeba, wengine wanauvaa, hawajui maana yake ni nini, nini kilitokea pale msalabani. Dhambi ilihukumiwa na utawala wake wote ulihukumiwa. Mtu anapomtii Kristo na kuamini kifo chake pale msalabani, dhambi inanyanyaswa ndani mwake. Na ndiyo maana mtu huyo anapofanya dhambi, aliyemwamini Yesu anasikia maumivu, anasikia maumivu ndani ya mwili wake, dhamiri zake zinauma. Tena utasikia mwingine anasema moyo unauma katika hili. Yaani kwa wale wanaomwamini Yesu nasikia moyo unauma. Yaani kuna maumivu ya aina mbili. Kuna maumivu ya kibinadamu ya kuonesha kwamba mimi yani nitakuwa mgeni wa nani? Yaani nimedhalilika, kwa nini nimefanya hili? Watanionaje? Kuna maumivu ambayo yanayosema kwamba nimemdhalilisha mwana wa Adamu. Yaani maana yake maumivu hayo ni Roho Mtakatifu anafanya mauaji ndani ya nafsi, mwili huu wa dhambi. Yaani anafanya mauaji taratibu taratibu taratibu. Wengine wanakataa hayo mauaji ya dhambi yasifanyike. Yaani anasema Bwana, yani kwa kweli, hii dhambi nikifanya hii dhambi huwa nasikia maumivu kabisa. Kwa hiyo sitaki tena kurudia hii dhambi. Kwa kweli hao wako karibu na msalaba, wako karibu na Kristo. Lakini vile vile kilichopandishwa kikapaa kwenda mbinguni ni ubinadamu ulioshinda dhambi. Mwanadamu sasa hivi ushindi wako uko katika ushindi wa Kristo, uko katika ushindi wa Kristo. Sasa hebu tuchambue nini hasa kilihukumiwa pale msalabani. Akaihukumu dhambi katika mwili. Yesu Kristo akaihukumu dhambi katika mwili. Hebu tusome hili neno zito kabisa kabisa kabisa. Yaani Warumi 8 fungu la 3. Hebu sikiliza neno hili. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe ambaye ni Yesu Kristo kwa mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, katika mwili. Hapa hakusemwa mwanadamu alihukumiwa. Hasemi hivyo. Hasemi mwanadamu alihukumiwa. Hapana, hapana, hapana.
Wala eti kwamba Yesu alihukumiwa, hapana, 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 bali dhambi ilihukumiwa. Sin was condemned in the flesh of Jesus Christ. Yaani Desire of Ages ukurasa 762. Tofauti muhimu ni nini? Dhambi ni kanuni ya uasi, ndio ilihukumiwa pale. Ubinadamu, kiumbe aliyebeba mfano wa Mungu, ingawa hakufanya dhambi pale msalabani. Sheria ilitoa hukumu juu ya dhambi, kwa sababu sheria ilikuwa inasema pale msalabani, sheria ilikuwa inasema lazima haki itendeke, haki itendeke. Na Mungu hawezi akapindisha sheria. Mungu sio wa kupindisha sheria. Wale wanaosema kwamba sheria inaweza ikabadilika, sheria inaweza ikabadilishwa, yaani wanajidanganya. Sheria ni ya milele na milele na milele. Sheria za Mungu hazibadiliki, kama jinsi alivyo wa milele yeye. Yaani kuna vitu vya milele. Mungu ni wa milele, sheria ni wa milele, upendo ni wa milele. Na sasa hivi mwanadamu aliyetubu na kumwamini Yesu naye anakuwa wa milele, kwa sababu na yeye yuko kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ubinadamu wake ulibebwa na Kristo ukawekwa juu ya kiti cha enzi cha Mungu. Yesu Kristo anapokuwa pale kwenye kiti cha enzi na ubinadamu upo, wale wanaomwamini Yesu na wenyewe wako ndani ya Kristo. Kwa hiyo haki ilidhihirika. Kwa hiyo madai ya sheria yakalipwa, sheria isibadilishwe. Yaani Yesu asingekufa labda sheria ingeweza kubadilishwa, lakini kifo cha Yesu ni kuthibitisha kwamba sheria haibadiliki mpaka kifo cha mwana wa Mungu. Lakini Mungu hakuhukumu ubinadamu kama taka au kama takataka hivi. Hapana. Kristo alibeba nini hadi kifo? Nini alibeba? Alibeba nini? Kristo alichukua asili dhaifu ya wanadamu ili kuonyesha kwamba katika udhaifu wetu kwa kumtegemea Mungu tunaweza tukawa washindi. Yaani tunaweza tukamwamini Mungu hata kifo kije. Alichukua matokeo, Kristo alichukua matokeo ya dhambi peke yake. Alichukua maumivu ambayo watu wengi wanalalamikia. Utakuta katika umma wa Kiislamu nalalamikia, Mungu gani huyu anayesikia maumivu, anayelia, anayefanya nini? Ndio hiyo Kristo alichukua matokeo ya dhambi ambayo wanadamu ameyafanya, kwa sababu alichukua mwili wa dhambi, lakini hakubeba dhambi kama tabia yake, hakuibeba kama tabia yake au mwelekeo wa kutawaliwa nayo, hakuibeba hiyo. Yeye hakufanya dhambi. Petro wa kwanza 2 fungu la 22. He took our nature but not our sins. Kwa kweli hivyo alikufa kwa sababu alihesabiwa kuwa mwenye dhambi kwa niaba yetu. Ndiyo maana dhambi ikahukumiwa pale msalabani. Very important. Ukilifahamu hili, ndiyo maana na sisi tulihesabiwa haki. Hatuna haki yoyote, hakuna mwenye haki. Kwa kumwamini Yesu tunahesabiwa haki, lakini sisi tunaenda process ya pili. Baada ya kuhesabiwa haki, tunaanza kutakaswa, tunakuwa sanctified, yaani siku kwa siku, kitu ambacho watu wengi wanakikataa. Lakini Yesu yeye alihesabiwa dhambi, lakini haikuanza kudhihirishwa dhambi ndani mwake. Hapana, alipofufuka akaenda moja kwa moja mbinguni. Sisi ambayo tulianza kutakaswa ili tufanane na kile tulichohesabiwa nacho, ndiyo ambayo tunaamini uhesabiwaje haki huo kwa kumwamini Yesu. Lakini yeye alipohesabiwa haki akaenda kaburini, dhambi akaiacha huko huko, akapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo hakuendelea kuendelea kuchafuliwa na dhambi, alipaa moja kwa moja. Na ndiyo maana sehemu fulani Maria Magdalena anamwambia usije ukanishika kwa sababu sijapaa kwenda kwa Mungu Baba, sijapaa kwenda kwa Mungu Baba.
Yaani alipaa moja kwa moja kwenda mbinguni na dhambi haikupata nafasi ya kumchafua. Sio kwa sababu dhambi ilikuwa ndani yake, hapakuwa na dhambi. Kwa nini ufufuo haukuirejesha dhambi? Kristo akiisha kufufuka hafi tena. Warumi 6 fungu la 9. Mauti haina mamlaka tena juu yake. Sasa kwa nini? Yaani hamna tena, hamna tena. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka ya dhambi yalimalizwa pale msalabani, haki ilitimizwa pale msalabani. Kwa hiyo operation ile ikafanyika na Roho Mtakatifu akaanza kuoperate vizuri na akaanza kugawa sasa vipawa. Yesu anatoa Roho kwa wana na binti zake wanaomwamini. Hakuna dai la kisheria lililobaki pale msalabani, alikamilisha kila kitu. Kwa nini usimwamini huyu Yesu? Dhambi ilikuwa imeshindwa pale msalabani, dhambi ilikuwa imehukumiwa pale msalabani, na ndiyo maana ilishindwa hadi tetemeko likaja. Tetemeko lilitetemeka, ardhi ikapasuka, giza likaja pale kuonyesha kwamba yaani ilikuwa inaenda kuwa mwisho wa dunia, lakini badala ya mwisho wa dunia ikawa mwanzo wa maisha mapya. Baada ya tetemeko, baada ya giza, Yesu Kristo akasema imekwisha, imekwisha, na ushindi nimeuchukua, uko mikononi. Kwa katika mkono wake wa kuume ameushika ushindi huo. Kila anayemujia anampa, kila anayemwamini anampa ushindi anao. Haki, akawa na haki ya kuweza kufufua yeyote anayemwamini. Nini kilichofufuliwa basi pale msalabani? Kristo alifufuka katika mwili, ndiyo. Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume mwa Mungu, ndiyo. Hii ina maana ubinadamu halisi ulifufuliwa, ndiyo, lakini bila hatia, lakini bila laana, lakini bila utawala wa dhambi, bila kutawaliwa. Akapaa na ule ubinadamu mbinguni, ili kila yeyote mwanadamu anayemwamini aseme, aombe katika jina la Yesu Kristo kwamba ninaye mwakilishi kule juu mbinguni, ninao mwanadamu mwingine kule mbinguni anayeniwakilisha, ambaye hana hatia, hana laana, hana dhambi. Na Yesu Kristo anapomwona mtu anayetubu namna ile, anatoa Roho wake Mtakatifu, anampa nguvu ya kutii amri zake, anampa imani, anamwongezea imani, anamwongezea nguvu, na hatimaye anakuwa katika hali ya kusubiri siku atakapokuja ili akaweze kurithi uzima wa milele. Kwa nini mbingu imekubali, ilimkubali mwanadamu Yesu? Kwa nini? Kwa sababu sheria haikuwa tena na shtaka. Kwa hiyo ubinadamu ulipofikishwa kwenye kiti cha enzi, na jua ambacho kingefanya ukorofi pale kwenye kiti cha enzi ilikuwa ni sheria, ingeweza kupiga, ingeweza kufanya vurugu pale sheria, lakini sheria haikuwa tena na madai. Sheria kile ikaangalia, je, madai ya mwanadamu aliyefanya dhambi anatakiwa afe iko wapi? Yaani Yesu anasema angalia makovu yangu, anaonyesha mbele ya sheria, angalia makovu yangu, nimetimiza sheria yote. Ni nani aliyemshtaki mteule wa Mungu? Hakuna atakayemshtaki. Kristo alitimiza sheria kikamilifu, alilipa adhabu kikamilifu. Sheria haina cha kudai tena, kwa sababu binadamu ulikombolewa. Ni ushahidi wa haki ya Mungu. In Christ humanity is exalted to the throne of God. Ubinadamu umeketi katika kiti cha enzi cha Mungu, ni ushuhuda wa milele. Yaani milele na milele mwanadamu ataonyeshwa hata kwa viumbe vingine, angalieni upendo wangu. Mungu Yesu atakuwa anainuka amba, angalieni upendo wangu. Mlikuwa na sintofahamu, madai ya shetani hayo, alikuwa anasema Mungu hana haki. Angalieni upendo wake, haki yote imetimizwa, kwamba sheria ni ya haki na sheria itaendelea kutawala mbinguni, kwa sababu tayari kwa kupitia Calvary pale Israeli, pale Mashariki ya Kati, hata viumbe vingine vya sayari nyingine Vione kwamba sheria ni ya haki na Mungu wetu ni wa haki, kwamba utii unawezekana kwa mwanadamu. Kanuni ya wokovu kwa waumini leo, tunachokiona kwa Kristo ndicho kitakachotokea kwetu. Ushindi aliyoshinda Kristo ndio ushindi tutakaopata sisi, na ushindi anatupatia huo sisi, kwa sababu by beholding, kwa kumtazama sisi tunageuzwa kufanana na yeye. Kama tulivyofanana na sura ya aliye na maumivu, tutafanana na sura ya aliye wa mbinguni, mwanadamu Yesu, ambaye ubinadamu anao na uungu anao kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Sasa dhambi imehukumiwa, haipaswi kutawala tena. Baadaye mwili utatukuzwa, dhambi itaondolewa kabisa. Hitimisho, kauli ya uzito, kauli nzito kweli kweli hii. Msalaba haukuweza kuumaliza ubinadamu, uliukomboa ubinadamu. Ufufuo haukurudisha dhambi, ulidhihirisha ushindi. Kiti cha enzi hakikukubali dhambi, kilikubali ubinadamu ulioshinda ndani ya Kristo. Mungu wetu atubariki neno hili zito likufae wewe kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, amina.